Na unazidi kusikiza ni 102.2 FM ambayo niko live kutokea maeneo ya Virembe, shopping center ya Virembe, ambapo siku ya leo Jumatatu ikiwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021. Next year 2022 watu watakuwa wanaanza kuingia uwanjani kuweza kutafuta mambo namna gani kuhusiana na viti, lakini kwa sasa hiyo yote basi hiyo ni yao, lakini hapa tuko kwa ajili ya masuala kuweza kuangalia kwamba masuala vijana. Lakini nakushukuru sana kwa ajili ya msikilizaji kuweza kutufuatilia kwenye vipindi vyetu kwenye 102.2 Lubai FM na vile vile kwenye tovuti yetu ya www.lubaifm.co.ke. Asante sana. Jina langu ni Sajida Wycliffe, hashtag yangu ni Papa Sajida, nikiwa katika mpango mwingine wa Youth Drive, lakini nitakuwa namalizia kitengo kile ambacho nilikuwa nacho kwa Vernacular Drive, ambayo niko na hapo na wazee wako hapa pamoja na mama, tuweze kumalizia mahali fulani nga katika lugha ya Kiswahili, alafu tuweze kuendelea na yule ambaye atakuwa anaingia pia, nitakuwa nakuletea fundi ambaye anashughulikia masuala na mbao, ambapo atatuelezea ni vitu gani ambazo anafanya. Yaani kijana pia ambaye amejituma. Lakini kwa sasa ninaweza kurejea kwa wazee, alafu waweze kutueleza kuhusiana na masuala pale nyumbani. Asante sana. Kwa hivyo niseme tu kwamba pia mchungaji Silavika Laban pamoja na wote ambao tuko nao hapa, ambaye ni Mama Elizabeth yuko hapa pamoja na Mathias Mulamula, na vile vile Naftali Kashindi, Benson Boia, alafu vile vile ni Josephat Mchesi na Peter Musindi ambao niko nao hapa. Nataka tu niweze kuwakaribisha tena. Karibuni tena.
Asante.
Asante. Turudi kwa swala hili ambalo tulikuwa nalo hapa la kwanza, ambapo tulikuwa tunaongelea katika lugha ya nyumbani. Sasa huyu msichana amekuja, ako katika boma, ameweza kwenda akapewa mahali na mama ambaye ndio mwenye boma. Huenda kuna mahali ambapo huyu msichana ambapo ameoleka katika ile boma, kitu gani ambapo apaswa afanye ndiposa aweze kukubalika kabisa 100%, kwa sababu unakuta kwamba wakati ambapo ameingia pale ndio ataenda ataanza ataacha mama pale jikoni, yeye anasema mimi naenda kupika vyangu. Nataka hii ushauri ambao tulikuwa tunaendelea kupeana kwa huyo msichana ni jinsi gani ambavyo pia afaa afanye bila kusahau mambo, maana ni mambo mengi ambayo yanaweza kutokezea mahali pale.
Kitu cha kwanza mi naona hivi, huyu msichana akitaka kupaliwa kabisa hapo kwa boma, kama kwa mfano kama amepika chai asubuhi, kama kuna wazazi wa hapo kwa boma, apepe chai apelekee hao kwa nyumba yao, waende wakunywe pamoja. Kama ni lunch vile vile hivyo, jioni pia akipika ukali, kama na nyama au kuku apete apelekee hao. Hilo maybe ni suala la kwanza. Suala la pili, akitaka kufua, wakati wa kufua manguo, lazima aandae mama, ajue mama kama amevaa skirt au blouse au jacket au nguo, amfulie, hata kama ako na rubber shoe atengeneze vizuri. Na huyu mzee kama ako na kiatu anaweza enda asubuhi achukue brush na kiwi apake kabisa, hawa watu waonekane wasafi. Yaani kwa mfano ni kuwasongesha karibu na yeye. Ndiposa kama wako na kitu kama ng'ombe kwao au pesa, ndio wapapase kijana wamwambie, ah, huyu ni msichana wenyewe, tafadhali peleka kitu kidogo kwao. Nimechangia kufika hapa, tafadhali. Ni Virembe sub location na Maasi, mahali Mwami Masi anatoka administrator Mula, mahali muko mtatusikiza. Asanteni.
Asante sana. Mimi ni mchungaji Laban Shiravika. Kitu ya kwanza ni heshima. Msichana akioleka mahali afaa awe na heshima, atunze wazazi, aonekane kwamba yeye ni mtoto ambaye amekuja mahali pale. Lakini watoto wa siku hizi wamekuwa tofauti. Akiingia tu kwa boma la mtu, yeye anaonekana tu yeye ndio yeye, hata huwezi ukasema kitu. Lakini ni afadhali wasichana wa leo, ukioleka mahali, peana heshima mahali pale. Mzee akiwa mahali pale, umchukue kama mzazi wako, maana umetoka kwenu na umekuja hapa sasa, umekuwa na wazazi wa karibu wa nne sasa, mama na baba wa kwenu, mama na baba mahali umeoleka. Sasa ukipeana hapo heshima, mzee ataangalia aone ya kwamba huyu msichana ametosheka, awe tu mahali hapa. Sasa mzee anaweza kuchukua hata ng'ombe apeleke mahali kwenu, kwa sababu heshima ambayo umepeana mahali pale.
Lakini wasichana wa leo wamekuwa tu tofauti. Sasa mi najaribu kuhimiza ya kwamba wasichana, ikiwa umeoleka mahali, peana heshima mahali pale, ili uonekane ya kwamba wewe umeoleka mahali pale na wewe ndio mtoto wa mahali pale. Sasa mzazi ataona, wazazi wataona waone afadhali huyu msichana akae mahali hapa, nasi tuchukue ng'ombe tupeleke kwao. Sasa itakuwa tu kama sasa unaonekana ukitembea unaonekana tu mtoto ambao ni mtoto ambao wa mzazi ule. Kwa hivyo sasa wasichana wa leo wamekuwa tofauti. Mimi nawaomba tu mjaribu kupatilika. Ikiwa ulitoka kwenu na mambo fulani, patilika. Sasa uchukue kijana uweke, lakini wasichana wa leo akikuja tu mahali pale, huenda ikawa vijana walikuwa wanapendana, lakini sasa msichana akikuja tu mahali pale anaanza kutenganisha vijana, hata wanaweza uana. Kwa hivyo msichana ukikuja tu mahali, ujue kwamba umetoka kwenu, peana heshima mahali pale, na mzee ataona tu ya kwamba huyu mtoto yangu mpaka lazima nichukue, hata kama ni mahari iende kwao. Ni mchungaji Laban Shirabika, asante sana. Tuko tu mahali hapa Virembe na tuko na mtangazaji wetu ambaye ni Sajita kutoka Lubao FM, na mubarikiwe.
Asante. Kuna mahali ambapo nataka niweze kuulizia. Tunaweza sema tu msichana huyu, msichana huyu, msichana. Tukuje kwa mzazi. Mzazi aliyemzaa ambaye alimzaa akamlea. Je, hapo ndio kuna shida ambapo inafanya kwamba huyu msichana anapoenda katika boma la mwingine, la mtu mwingine, anakosa heshima? Ni mzazi wa kulaumiwa ama ni mtoto mwenyewe? Mama.
Sasa kuna wamama wengine hawajui kuambia wasichana hao, anaweza kuenda kwa boma la mtu akae kwa ile boma na ajue anaweza kukaaje kwa ile boma, eh? Sisi ama zamani, watu wa zamani walikuwa wanapewanga kuku achinje akawe hiyo vipande vipande vya kuku agawia wazazi, lakini anakulia kwa jikoni, kupeleka kwa meza hakuna kitu. Wasichana wa siku hizi hawezi fanya namna hiyo, lakini zamani walikuwa wanafanyanga hivyo, anakawa kuku ina watu wote kwa hiyo nyumba wote wanapata hiyo, kila mtu kipande kipande. Lakini wa sasa akipika kuku ama apewe chinja hata ajui, hata kugawa ajui. Sasa akipika hizo anakulia kwa meko, sasa kugawa mboga hakuna, amekulia kwa meko. Wasichana wa siku hizi wanafanya hiyo maneno.
Mama, nataka niulize swali. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Na huenda hii kukulia kwa meko hakutoa kwa mama yake mzazi?
Amefunzwa kutoka kwa.
Amefunzwa.
Kwa majina naitwa Benson Obuya. Mimi ni mkaaji wa hapa. Huu mjadala ni mjadala ambao ni mjadala mkali kufuatana na vile naona wazee wenzangu wanaongea. Hapa tuko na familia mbili, familia msichana na familia ya kijana. Kwa mfano, tunaweza kuwa na msichana anatoka kwa familia ambayo ni tajiri, ameoleka mahali penye boma hiyo yenye haina kitu. Ile bila wazazi wa msichana wanamlinda ni tofauti sana na mahali penye ameenda. Kuiga ile mfano yenye penye ameenda inakuwa ngumu sana, mpaka tuwe na msichana mtulivu kabisa mwenye anaweza sikiza mafundisho ya wazazi. Alafu angalia kwa mfano tena, tuko na wasichana wengine ataweza kuja kwa boma, hata kufua tu nguo peke yake inakuwa shida. Nguo hizi tuko na mahali pa kuanika. Unaweza pata nguo za ndani ameanika tu kwa mkamba hapale, wazee wako wanaangalia, sasa na huyu kweli hakujifunza kutoka kwao. Kwa hivyo sasa mafundisho inatakana itoke kila upande, wazazi wa kijana na wazazi wa msichana. Kwa hivyo hata tusilaumu msichana sana, tena hata kijana inatakana awe amefundishwa na wazazi wake. Wakiwa kwa nyumba yao, huyu ajaribu kuambia mwenzake, hili ni mbaya na hili ni mzuri. Sasa kupatana upande wote mpaka wa balance. Usiseme tu msichana ndio mbaya ama kijana ndio mbaya. Msichana ataweza kutoka kwao hako vizuri, akifika hapa wewe mzazi umeambia kijana, mwanamke akikuja hapa ako chini yako, kila kitu afanye vile wewe unataka, na wewe una.